Maneno haya yana maana hii ya kwamba ufalme wako umepimwa, umeonekana haufai. Sasa unapokonywa, huwezi kuendelea tena katika ufalme. Ufalme umepimwa kwa mizani, umeonekana haufai. Yule bwana akasema sawa, tutaona. Siku moja akiwa amesahau, akiwa ikulu, ikulu inayoelea angani, mahali ambapo wamepanda maua mazuri, wamezungusha ngome, wanajiridhisha na wanafikiri hakuna shida yoyote inaweza kutokea kwenye mji ule. Walikuwa wameweka ngome, wametengeneza na mfereji unaozunguka mji, wameweka maji yanatembea kuzunguka mji kama ulinzi wao. Huyu bwana ana kiburi, anasema nani anaweza akanigusa mimi? Maana nimeweka ngome, hakuna adui apite wapi, tutaona huyo Mungu. Mungu atapita wapi? Siku moja akiwa na sherehe ya kuzaliwa, ndipo wakaanza kunywa tena, wakaanza kucheza, wakaanza kufurahi, wakaleta vile vyombo tena, wakaanza kunywa tena. Bwana akakasirika, akasema hawa ni wajinga, wakati wamejiandaa namna hiyo. Kumbe Bwana naye aliandaa kikosi. Wamedi wakatokea, mfalme wa Wamedi nao wanajipanga. Wakati wanajipanga kufanya sherehe ya makumbukizi ya kuzaliwa kwa mfalme, Wamedi nao wamejipanga ili wawapige hao Wababeli waweze kuangusha ufalme wao. Ndipo wakiwa wamelewa, wanawayawaya mpaka na walinzi wote wamelewa, hali imekuwa mbaya. Bwana akaruhusu wote wakawa wajinga, wote wakawa wanaona mambo mageni. Unajua mtu akilewa, yanamelewa tu, kinacholewa ni akili, akili inatoka, hana uwezo hata wa kuona tena. Akija kama hapa anaona watu kama sisimizi hapa, yuko tayari usema ninyi wanapiga wote wajinga wote mnakaa hapa, anayumba yumba, akili imechanganyikiwa. Sikiliza, wakati wamechanganyikiwa, walinzi wamechanganyikiwa, mawaziri wamechanganyikiwa, mfalme amechanganyikiwa, kumbe Wamedi nao wanakuja wanawavizia. Ghafla Wamedi wakaingia mpaka ikulu, watu wanacheza muziki tu, jinga wajinga tu. Ngoja nikwambie rafiki, kuna vitu ambavyo mwanadamu akifanya anajipongeza, anafikiri ni safi. Walevi, serikali ikikataa kwamba wasilewe, wanaanza kupiga kelele, wanasema hii serikali imekuwa mbaya, inatunyima raha. Lakini kumbe naomba nikwambie tu, serikali pia inaweza ikawafanya watu wawe mazezeta. Wanaruhusu pombe kuanzia asubuhi, alafu mtu akiamka kwa kitanda anaenda kwenye pombe, anasahau kazi, anakuwa masikini, anakuwa mpumbavu. Tunamshukuru Mungu, serikali yetu iko vizuri, inawazuia watu wasiingie kwenye ulevi. Wakati wamelewa, Wamedi wakaingia, wakaanzia kwa mfalme mwenyewe, wakakamata, wakachinja, wakawachinja mawaziri, wakachinja walinzi. Ufalme wa Babeli ukapinduliwa kwa sababu ya kiburi. Ngoja nikwambie rafiki yangu, mafanikio uliyo nayo Bwana amekuazima.
Bwana amekupatia, lazima ubakie kwenye heshima. Acha kiburi. Sio kwamba wewe ni mzuri, sio kwamba unawashinda wengine, ni Bwana tu amekubali akuazime. Lazima uwe na adabu. Kuna watu wanafikiri wamefanikiwa. Naomba nikukumbushe ya kwamba mafanikio hayo yanaweza yakageuka muda wowote, na ndiyo maana Yesu anapoona mji wa Yerusalemu analia machozi, anasema, "Ee Yerusalemu, kama ungejua ya kupasayo, wala usingelewa, wala usingefanya ujambazi, wala usingewaua manabii." Ee Yerusalemu, lazima ujijue Yerusalemu. Naomba niseme na watu wa Murusi, watu wa Kasulu, watu wote mnaonifuatilia, watu wote mlioko hapa, walioko karibu na walioko mbali, ya kwamba lazima ujiepushe na kiburi. Nafasi ulionayo rafiki yangu ni nafasi nzuri. Umepewa nafasi ya uongozi, lazima usimame uwatumikie Watanzania, wala usiwe sababu ya mateso ya Watanzania kwa sababu umeazimwa. Lazima ujue wewe ni sababu ya furaha ya jirani yako, na wala isiwe tabu ya jirani yako. Acha kiburi, Bwana atakushughulikia, maana muda umetosha. Bwana amekuvumilia kwa muda wa kutosha. Bwana amekuacha, yatosha. Muda wote ambao umefanya kiburi, ni wakati wa kugeuka. Geuka. Haleluya. Watanzania tuna nchi nzuri, nchi ambayo mataifa yote yanaitamani, nchi yenye amani, nchi inapendeza, nchi ambayo wakipata vita wanakimbia Tanzania ili Watanzania tuwahifadhi, na ni kweli tumehifadhi wengi. Tanzania nchi ya amani. Lakini naomba niseme na wewe Tanzania ya kwamba acha kiburi. Tanzania, acha kiburi. Amani tunayoiona inaweza ikageuka kama tukiinuka tukatembea kwa kiburi, tukafikiri kwamba sisi ndiyo wenyewe. Naomba niseme tunaishi kwa amani kwa sababu ya neema. Iko neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema peke yake, neema ya Bwana ndiyo imetufikisha hapa. Amani tuliyo nayo ni kwa neema. Tanzania, wewe si mzuri kuliko mataifa mengine. Ngoja niseme na wewe kidogo, kwa sababu ya neema kubwa ambayo Mungu ametupatia. Sikiliza, wakati wa korona kuna watu ambao wamefungiwa vyumbani, wamefungiwa kwenye nyumba, hawakutoka tena kwa sababu nje yuko korona, iko hatari. Lakini kwa neema ya Bwana, Tanzania, Tanzania tulitembea kwa madaha, hatukuingia ndani kwa sababu ya viongozi wenye maono. Pigia Yesu makofi mazuri. Tanzania, kwa sababu ya neema, usiinuke kuwa na kiburi. Acha kiburi Tanzania. Watawala wote wa Tanzania, nasema kama nabii kwako kwamba acha kiburi. Bwana amekupatia nafasi, wala usiwe sababu ya Watanzania kuteseka. Maana sikiliza, kiburi chako kinaweza kikashushwa. Mahali ulipo lazima ulinde nafasi yako, ujue Bwana ndiye amekupatia, wala sio akili yako. Wangapi wamesoma hawajawa na nafasi kama ulio nayo? Tukuze sana Tanzania, tukuze Bwana. Hey!
Tanzania, lazima ujue wewe ni nani hata ubakie na amani. Wewe ni nani? Tanzania lazima ujue. Watanzania lazima tujue na tutumie nafasi yetu vizuri. Yamkini Bwana ametuchagua kati ya mataifa yote duniani ili iwe na mahali pa makimbilio. Tanzania usiwe na kiburi, Tanzania usijiinue, tukuze Bwana. Haleluya! Tanzania tuna neema kubwa. Watu wengi wamekuwa na taabu, wamekuwa na shida, shida za kutisha. Rafiki yangu akaniambia wakati huo wakiwa wamefungiwa ndani, kuna wakati magari yalipita, haruhusiwi kupewa msaada yeyote, isipokuwa walikuwa wakidondosha vifurushi vya unga hapo barabarani. Kwa hiyo wananchi walikuwa macho nje, wakiona, wakisikia kuna gari linapita, wanasema labda neema imetokea. Wanakuwa madirishani wachungulie, na kifurushi kikidondoshwa wanakimbia, wanagombania. Mwenye nguvu ndiye anabeba, maana hali ni mbaya. Hakuna mtu dhaifu ambaye aliweza kula kirahisi, maana ni wakati ambao korona ilikuwa inawaadibisha watu. Korona ni ugonjwa wa kawaida, lakini kwa sababu wanadamu wamemwacha Bwana, Bwana akaruhusu na korona ikapitia wengi, hata hao ambao walipanda na kiburi, hasa hao waliosema wameendelea sana, Bwana alipita nao. Lakini watu wa hali ya kawaida na hasa wa Tanzania walibakia wanaishi mpaka leo wanaishi. Pigia Yesu makofi Tanzania, maana wewe ni mtu muhimu. Bwana anakujua, usijiinue